In the United States of America, in the UK. Let me tell you something, guys, most of you may not realize. When you go to the United States or to the UK, you're not going to talk to your tribesmen. You are going to build international relations. You are going to develop international manpower and support, especially if you want to be a president. Now, if you want to run for presidency, na unaenda to a foreign country, a white man's land, na unaenda kutusi your own local leader huko ushago, and you are a presidential candidate, you may speak so much good things, but remember, hata angalia tu how US elections are run. The moment these guys get into presidential campaigns, hakunanga kitu mbaya wanaongea. Hata kusema tu he is a fool, they don't speak such language because you have to get into the ambience of presidency. But if you are a presidential candidate, umeenda majuu na unasema that man is a fool, he's very stupid, na unaongelesha mzungu mwenye si kabila yako, ati atasema tu anafikiria. Whatever you went to serve, whatever you went to acquire will be lost. And I can assure you, when it comes to international relations, Francis Atwoli has more international relations wenye wanaweza saidia William Ruto than William Ruto himself. He's an internationally renowned labor unionist, internationally renowned. Huyu ni mtu mwenye akisema anataka kusaidia kupata support across the world and funding, Atwoli can do that. But you have gone to a place where he dominates. Alafu unasema that foolish man. Now the labor unionist that he leads internationally wanakuangalia, ha. Okay. Unatusi huyo jamaa. Because that is language that is supposed to be used in Kenya. Kuja tusi Atwoli Kenya, sawa. Sisi tumezoea hiyo ni siasa yetu. Tusi baba, sawa, hiyo ni siasa yetu. But you can't go to foreign land, especially the white man's land, and abuse your own citizen and say you want to be the president. Watajiuliza one question. Anamtusi and he doesn't have the power. If he gets the power, atamtusi ama atammaliza? So UDA supporters, mko tu sawa. Jipelekeni kichinjioni mkienda tu. Sisi tutakaa hapo. After 2022 tutakuja tuwasalimie, nikwambie bana, sasa mimi nimekuwa MCA, tumepitisha BBI, I have Ward Development Fund. Si utengeneze kampuni 1 2 3 4 5, mkuje niwapatie katenda, mwache kung'ethia ng'ethia. But remember, it's a choice you made. And so I say this in conclusion. The fifth president of the Republic of Kenya, the fifth commander-in-chief of the armed and unarmed forces like myself, is none other than His Excellency Raila Amolo Odinga.
Wacha nichukue. Hey, our member here ni kama ameimaliza sababu ameileta vizuri sana. Kwa majina anaitwa Isaac, mimi ndio speaker Bunge la Mwananchi, na mjadala ambayo imeletwa leo ni mjadala ingine mzuri sana. Kalonzo kuingia Kenya Kwanza ama kuingia Azimio. Baba si mjinga, kwanza kitambo kuweka magovernors upande wake. Sababu venye ndugu yangu amesema, wale ambaye wanaangalia watu wa kupiga kura, wale watu wa chini ni MCAs, MPs, governor, senators na women rep. Hao ndio viongozi. Na kwanza hao viongozi hawa tena wanategemea mtu wa nani? Mtu wa juu. Lakini ukienda Ukambani, Ngilu akuna chama yake, aliingia governor na chama yake. Chap Chap ambaye inaongozwa na Mutua aliingia na chama yake without Kalonzo. Ngilu without Kalonzo. Kivutha Kibwana aliingia pia na chama yake Muungano Party, na hii 2017 akaungana na Wiper nini hiyo chama yake na Wiper akaingia nao bado. Juzi ameirelaunch.
Ambapo kuna watu ambao wanaenda kusimama tena na hiyo chama yake. Hiyo inakuambia au magovernors hawapatani na mtu ambaye anaitwa kingpin wa Ukambani. Hawapatani. So Baba Raila Amolo Odinga juzi akaongea vizuri na akasema we will not force anyone kuingia. Tutafanya kazi na wale wanataka kukua na sisi. Na hivyo ndivyo tumesema, na ndivyo hata Gideon Moi aliona hiyo taa na akasema juzi pale ya kwamba yeye ako ndani ya Azimio. KANU on Saturday inaingia Azimio. Wakati tutakuwa na launching ya Azimio, KANU inaingia kwa Azimio. Hii party ya Jirongo inaitwa nini? Hata sijui jina, hata nimeisahau jina. UDP inaingia huko. Which means UDM, yeah, inaingia huko. Which means Oka inaenda kubaki na Kalonzo, na ukiangalia tena Martha Karua ako aste aste. Haijulikani ako ndani ama ako nje. So ni vizuri Kalonzo aangalie mapema, vile ndugu yangu amesema pale, aangalie mapema, ajue mali anaenda, ili asiye yatima ya siasa kama ndugu zangu wawili ambayo wanatoka kwa makaunti zetu huko Western. Wale wamekuwa mayatima ndani ya UDA. Hao wamekuwa mayatima kabisa. So Kalonzo ndio, tukiongea ukweli, kunayo clout ako na yeye ambapo hatuwezi rule out Kalonzo Musyoka eti ana hata mtu mmoja nyuma yake. Hata kama ana watu, but utapata ako karibu na 200,000 hivi wanamfuata kando na magovernors. So hiyo kura yake kidogo ambayo anajaribu kucheza cheza nayo ndio tunahitaji akuje nayo, na kama hataki kukuja asimame aipate peke yake, sababu tunajua kama ameenda UDA itaenda huko kwa UDA, sababu kuna loyalty wake. Hiyo ni ukweli, hatuwezi kataa. Kuna watu wako loyal kwake na si wengi kwa sahi, sababu watu wengi wameshikwa na magovernors ambaye asubuhi governor anataka nini? Basari, shika. Governor anataka nini? Maji, maji ndio tunachimba nini nini hivyo. Hao ni watu ambayo wataangalia nani? Au magovernors. Na magovernors already mnajua wako pande gani. So sisi kama watu wa Azimio la Umoja hatupigi kifua, lakini tumependa kuongea ukweli. Kama uko na roho ya kutujoin, njoo, mlango bado iko wazi, kuja. Kama unaona bado uko na nguvu ya kuteta, kaa kando. On Saturday tunafunga hiyo chapter, but bado kuna muda kidogo, unaweza fikiria. Tukikuja maneno ya election, ambaye kuna ndugu yangu mwingine alisema hapa ati Chirchir sijui nani nini nini, tumekonfirmiwa ya kwamba Deputy President ni mwizi, ndiye aliiba kura. Si kwangu, lakini kuna mtu wa UDA ndiye amesema. Lakini kama kweli huyu mtu ndiye aliiba kura na yeye ndiye analia sahi ataibiwa kura, jameni wabunge, si mnaona kuna kasoro hapo, kuna kakitu kana miss, si ndio? Kama mtu alikuwa mwizi akaiba kura na yeye ndio in fact ali Kenya ati ataibiwa, anaenda kulia ng'ambo. Anaenda kulia ng'ambo kwa wazungu, watu si weusi ka yeye, ati naenda kuibiwa. Which means kuna kitu anajua ya kwamba uwizi inakuanga. Mimi kitu nasema Raila Amolo Odinga aendi kuibiwa kura. Raila anaenda kushinda kura safi vile huwa anashinda na anakatazwa kuchukua hiyo uongozi. This time round anashinda na anapewa. Na by ikichelewa sana, Ikichelewa sana sasa kutangaza president itakuwa ni saa 3 usiku. Hiyo imekuwa imechelewa zaidi. Sababu gani? Kura watu watarauka saa 11, watu wataanza kuwa wameanza kupiga kura. By saa 9 viwanja zitakuwa zimebaki wazi, sababu watu wako na ile roho ya kuona huyu mzee kitu ambaye amekuwa akituahidi, kitu ambaye amekuwa akituahidi kila wakati akisimama ya kwamba Kenya inaweza kuwa mzuri hivi na hivi na hivi, tunataka kuona this time round. Na ukiangalia Mwai Kibaki amekuwa rais mzuri Kenya kushinda marais wote, courtesy of Raila Amolo Odinga. Bila Raila Kibaki angekuwa rais mzuri, hatungekuwa tunaona hizi mabarabara. Hizi mabarabara zilijengwa juu ya Raila, eh? So baba ndiye rais wa tano wa hii nchi na si mtarajiwa, ni rais wa tano. Hakuna mtarajiwa hapa, ni rais. Nikimalizia, nataka kuguza maneno ya William Samoei Ruto kidogo. Nasema hivi kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ndiye deputy president wa Kenya. Tunataka kuona kama kweli zile mdomo ambaye William anaongeanga, zile vitu anasema ni za ukweli. Tunataka kuona kama William Samoei Ruto ana resign ili aende kwa UDA, na wale ma MPs wote ambaye wako Jubilee na wako kwa UDA wa resign kwa Jubilee waende wa register kwa UDA. Kama wanaenda kufanya hivyo, wafanye hii wiki kama ijaisha, sababu next week itabidi wazidi kukua wapi? Kwa Jubilee. Na kama ni wanaume na nusu, kama wanafuata kweli sheria, tunataka kuona kama wana resign, waache hizo viti zao, tuone. Hata William Samoei Ruto kama anaweza acha hiyo deputy, a resign kwa Jubilee aende kwa UDA, ndio tupate nafasi kwa Jubilee. Uhuru Muigai Kenyatta atafute deputy wake, lakini sisi ni watu opposition, hatutaki Raila kuwe wapi deputy president. Raila ni opposition leader, abaki tu ODM, atafute hata kama ni nani Maina Kamanda ashikilie kwa hizo miezi zimebaki, ama atafute mtu kutoka Coast akuwe deputy wake. Asanti, Mungu abariki. Lakini kitu tunaachilia, tunasema hivi, hii kitu, hii siasa, wenzetu ambayo wako kwa UDA, musieke kwa roho, wekeni kwa lungs, kwa bafu, maana mkiweka kwa roho, my friend, mutakufa. Ekeni hapa kwa lungs.
Mimi, oye oye oye, mimi, bunge oye, bunge oye, bunge ria, bunge tibim, bunge telala. Bas, mimi nasema hivi, mambo ya Kalonzo, mambo ya Kalonzo, mambo ya Kalonzo, mimi bado naenda na msimamo ya baba ile aliongea Samburu, na Raila hajabadilisha hiyo msimamo yake ya Samburu, bado naenda tu na hiyo msimamo. Raila alisema akiwa Samburu, hatuwezi lazimisha mtu kuingia wapi? Azimio. Akitaka kuja, akitaka akae, ni democratic right yake. Na baba akisema hivyo, sisi tulikuwa tumepiga hesabu, tumefanya research, tumefanya research, tumerudia hesabu, tumerudia, tukapata hivi, tukapata scenario tatu. Scenario number 1, if Kalonzo supports Raila, Raila will win. Scenario number 2, if Kalonzo goes up to the ballot, Raila will win. Scenario number 3, if Kalonzo supports Ruto, Raila will win. Tulipata hizo scenario tatu. So Vile tulipata hizo scenario tatu ndio tukaamua, ndio baba akaenda Samburu akasema sasa yeye mwenyewe amu kwa hizo scenario tatu achague mo, na sisi tunamuomba Kalonzo, tunaomba Kalonzo akuje pande ya Azimio. Future yake iko wapi? Kwa sababu Kalonzo amehangaika kwa upinzani na Raila sana. Hatuwezi kubali Kalonzo aende kwa upinzani. Afadhali akae kwa serikali na Raila, alafu watoka waende retire na Raila, si ndio? Kuna watu ambao wako na jukumu ya kutengeneza opposition leader hapa Kenya. Kalonzo is not one of them. Watu ambao wako mandated na kutengeneza opposition leader, mmoja ni Musalia Mudavadi, WETANGULA, David Ndii, Johnstone Muthama, Khalwale, Omar Hassan. Hao kazi yangu ni kutengeneza nini? Opposition leader. Na ndio kwa sababu baba aliachia, aliambiwa wachana na hao, sasa wache tukupatie watu wa kutengeneza rais, kwa sababu sasa tuko naje wewe kuwe nini? Rais. Na Ruto akarecruit hao wamtengeneza akuwe nini? Opposition leader. Na Raila sasa akarecruit wale wanatengeneza nini? Uhuru akamwambia wache nikupe players ambao watakufanya ukuwe nani? Rais. Akina James Mwangi, akina Titus Ibu, SK Macharia, akina David Murathe. Hawaongei, those ones don't make noise. Those ones, they don't appear in the media. They don't go on the podium. They just do their things in the background. They are our electoral college. Na jambo lingine nataka kuongeza, Ruto ameenda huko US akasema wanataka kumuibia kura wapi? Hapa Kenya. Si ndio? Si amesema? Ruto is a man who is consistently inconsistent. Consistently inconsistent. William Samoei Ruto. Kwa sababu ukitaka kujua Ruto anaenda kwa opposition, tulia kidogo nani kidogo tu. Ukitaka kujua Ruto anaenda kwa opposition, ile character baba alikuanga nayo yote akienda kwa upinzani ndio Ruto amechukua yote. Umeona saa hizi Raila akienda Amerika kusema wanapanga kuniibia, na hutamuona akienda ng'o, hataenda kusema wanapanga kumuibia. In fact, wakati Ruto alisema wanapanga kuniibia, Raila si alimjibu akiwa Machakos? Si alimjibu? Akasema mimi nita make sure kura itakuwa free and fair. Nani? Mimi. Yani we are now in charge of the things. Ama namna gani, my friends? We are now in charge. Na mimi naambia William Samoei Ruto na wafuasi wake. Mimi I'm telling you, William Samoei Ruto na wafuasi wake, I'm telling you. Kama election ya 2013 ilikuwa free and fair, ya 2017 ikakuwa free and fair, hata ya 2022 itakuwa. Yes, I want to promise William Samoei Ruto about that. Hata ya 2022 itakuwa free and fair. Kama mnaamini zile zingine zilikuwa free and fair, hata hii itakuwa free and fair. Na msikuwe na wasiwasi. But sisi kama wafuasi wa Raila, we are not worried. Siku hizi munaona baba akiita hapa press conference Capitol Hill ya kulalamika. Mmeona Raila akikasirika hata kidogo? Akasiriki. Sisi tunaimba tu leo leo ni leo, leo leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Waluhya tunaimba namna gani? Lero lero ni lero, lero lero ni lero, abolanga mukamba no mubei. So mimi nimemalizia hapo.
Members, sijawahi ona bunge ikiwa hivyo. So this is my last request to members. Discussion zetu itakuwa inachukua hiyo form. Vile kunaenda, what correction
Ukimaliza mambo ya clip niendelee.
correction tu ni moja. Contributors, timekeeper nitakuwa namweka hapo mbele 5 minutes because hata akiedit inatakikana tuwe na very many contributors. So hata the edited one atatuambia siku yenye anakuja. So the request is, let me do this alafu ndio tuongee. Contributors time ndio mmekuwa mkichukua long. Kuna ile discussion ya recording na kuna ile discussion yetu. So those prior contributors mmechukua muda mingi. That's why hata betri karibu ikatike na haingekatika kabla Kiberenga hajaongea. Huyu lazima aongee, hata tumejaribu kuboost betri hapo ndio at least aongee. So the next recording atatuambia.
Then you become brief and then you see how to package your points ziwe precise to the point. Kuna ile discussion ile yetu ya kawaida, alafu kuna for the recording. So for the recording, you just make it very brief, precise and to the point, alafu tunakuwa ni aje. So the idea is, guys, I'll have my timekeeper pale. Time 5 minutes ikifika kidogo tu, 5 minutes ikifika, I just signal you, alafu nawachia hapo. Kiberenge, uwanja ni wako. Sasa recording imeisha.
Recording.